Wakati wa kuamua hatima ya maisha yako kwa miaka 5 ijayo. Miaka 5 ijayo, ndugu zangu wa Mlowo, tusidanganyane. Yule ambaye ndiye atakayeiunda serikali ndiye atakayebeba hatima ya maisha yako kwa miaka 5 ijayo. Kama unaridhika na bei ya mazao, nenda kachague aliyekupa bei nzuri za mazao. Kama unaridhika na huduma bora za afya, nenda kamchague aliyekupa huduma bora za afya. Kama unaridhika na kiwango cha elimu, iwe ni elimu yako wewe mwenyewe au elimu ya mtoto wako au elimu ya ndugu yako yoyote, basi nenda kamchague aliyekupa elimu bora. Kama unaridhika na hali ya kilimo leo, pembejeo, bei za mazao na kadhalika, nenda kamchague yule aliyekupa bei nzuri ya mazao. Tafsiri yake ni nini? Kama una changamoto ya malighafi au una changamoto yoyote hapa leo ya pembejeo za kilimo, iwe mbolea, iwe mbegu na kadhalika, hupaswi kuendelea kuyaishi maisha hayo kwa miaka 5 ijayo, kuruhusu wale wale ambao wamekunyima pembejeo, wamekunyima bei ndogo za pembejeo, ukawachague tena kwa miaka mingine 5. Tafsiri yake unataka uendelee na maisha ya gharama za juu za pembejeo. Watu wale wale wanaokufanya leo, mama yangu, dada yangu, shemeji yangu, unapokwenda kujifungua, wanawake watatu, wanawake wanne, wajawazito, wanawaweka Chama cha Mapinduzi kwenye kitanda kimoja bila ya kujali utu wenu, bila ya kujali heshima na baraka ya kujifungua. Ukipiga kura kwa CCM, elewa unayabariki mazingira hayo yaendelee kwa miaka 5. Vijana wenzangu tunaojishughulisha na biashara mbalimbali, leo nchi hii kati ya vijana 10 wanaojituma kuanzisha mitaji ya kibiashara, ni kijana mmoja tu ndiye anayefanikiwa. Vijana 9, iwe mama ntilie, iwe dadangu muuza machungwa, muuza matunda, muuza mboga mboga, muuza chipsi mayai, aliyefungua kibanda cha wakala na kadhalika. Vijana 9, vijana 9, kijana mmoja ndiye anayefanikiwa, 9 biashara hizo zinakufa. Ndio maana leo ukitembea mitaani leo unakuta ni kibanda cha kuuza vocha za simu, baada ya miezi 6 kibanda hicho hicho unakuta ni mama ntilie, baada ya miezi 7 fremu hiyo hiyo imebadilishwa kuwa saluni, baada ya miezi 7 fremu hiyo hiyo ameingia hapo muuza kahawa na kadhalika. Biashara zinakufa, mitaji ya vijana wa nchi hii inakufa, kiwango cha umasikini nchi hii kinaendelea kuwa kikubwa kwa sababu ya sera mbovu za Chama cha Mapinduzi. Leo angalieni bonde lenu hili, kutoka hapa tembea kidogo tu hapa, kuna kata inaitwaje? Halungu, Halungu, si ndio? Toka Halungu hapa nenda moja kwa moja mpaka Kamsamba, nenda moja kwa moja mpaka Ilemba, nenda mpaka Muze, nenda mpaka Majimoto. Huu ni utajiri ambao Mwenyezi Mungu ametupa bure, utajiri mkubwa. Sijui wangapi mmeshawahi kulitembelea hili bonde hili, kutoka hapa mpaka unachomoza Majimoto. Mimi hili bonde nimeshalipita, sio mara moja, sio mara mbili, sio mara tatu. Ni utajiri mkubwa, lakini angalia maisha ya watu wa Mbozi, angalia maisha ya wenzenu, nimetoka sasa hivi Vwawa, angalia maisha ya wenzenu, majirani zenu mkoa wa Rukwa. Ni kwa sababu ya sera mbovu za Chama cha Mapinduzi. Nchi hii Mwenyezi Mungu ameijalia kila aina ya neema, kila aina ya neema Mwenyezi Mungu ameijalia nchi hii. Taja madini yote yanayopatikana duniani, Tanzania yapo. Leo tuna dhahabu, leo tuna almasi, leo tuna tanzanite ambayo wewe tembea duniani kote huikuti tanzanite, ni Tanzania pekee. Leo tuna madini yanayotengeneza injini za ndege, leo tuna madini yanayotengeneza kompyuta, leo tuna madini yanayotengeneza Kenya. Hayo wanatengeneza kwenye viwanda kwa malighafi ambazo zinatoka Tanzania. Leo Wakenya, vijana wa Kenya wanakuja Tanzania malori kwa malori Parachichi za Njombe, kununua parachichi za Kilimanjaro, kununua parachichi za Arusha. Vijana wa Kikenya ni matajiri, wanatajirika kwa maparachichi ya Tanzania, wanapeleka Kenya, yanapenda viwandani, ajira zinatengenezwa za vijana wa Kenya, umasikini unaondoka wa vijana wa Kenya. Sisi vijana wa Tanzania tumekaa tu. Parachichi la ziada Kenya linasafishwa, linawekwa kwenye boksi, linapelekwa Marekani, linapelekwa Uingereza, linauzwa kwenye boksi limeandikwa kutoka Kenya. Kumbe ni parachichi la Njombe hapa. Leo ndio maana tunauona uchumi wa Kenya ni uchumi mkubwa. Ni uchumi mkubwa kwa sababu umefungamanisha kilimo na viwanda. Viwanda nchi hii leo viko wapi? Leo viwanda nchi hii viko wapi? Nimewaambia bonde lenu hili, unatoka mpunga hapa, yanatoka mahindi kwenye hili bonde la mto Rukwa, usipime, yamejaa. Leo eti unaambiwa wakulima wa mahindi hawajalipwa tangu mwaka jana. Unaiangalia hii ni nchi gani? Ni serikali gani? Leo dunia fungua milango. Kongo wanahitaji mahindi ya Tanzania, Zambia wanahitaji mahindi ya Tanzania, Sudani wanahitaji mahindi ya Tanzania. Leo wamekaa yanaoza, wakulima wanakufa masikini.